Ya pesa yenye siifanyia kazi wasipotee.
Wache mambo ya kuomoka na shortcut, wache ikae.
Ah, wache ikae. Sikuwa nimepiga mahesabu after one month nitakuwa nimefikisha around karibu pesa kadhaa wewe.
Niliona mtu mwingine alikuwa amesema alikuwa ameanza kuulizia bei ya magari showroom. Ngoja kidogo, sasa level 3 ulilipia hiyo 22,000. Alafu sasa ukaamua kuingia tena level 4.
Ati niomoke mapema mapema.
Level 4 ulilipa do ngapi?
61.
61,000. Yote ina total 83.
3.
83,000. So alienda na 83,000 yako.
Manze.
Ah! Yes, kama nilivyo promise, hapa nimechukua namba za watu kadhaa wenye walioshwa jo. Sasa wenye wameoshwa na hizi online business. Kama ni mgeni hapa, make sure umesubscribe na hizi video zote zenye nimefanya about online business kama manze. Make sure umeshare, make sure umeshare. Share to your friends manze. No, make sure umesubscribe manze, unisupport manze. Ndio tukue loud about watu kuoshwa hapa. Juu mimi nimeoshwa nimesikia. Na nilisema mimi nilioshwa juu ya rafiki yangu. Kwa hivyo pia rafiki yako anaweza fanya uoshwe ile mbaya sana. So hapa hivi nataka nipigie watu kadhaa tusikie testimony yao wenye nimeona kwa hiyo group wenye wamesema wamepoteza pesa nyingi kabisa. So hapa kuna demo mwenye anaitwa Peace, nimeona amesema amepoteza 61,000, sijui alikuwa ameingia na account nyingi bla bla bla. Acha hapa tumpigie tumsikize. Tumsikize 0724. Karibu nitangaze namba yake mwanze kumkatia jo. Nimeona ni mama mwenye ako na watoto, mama mwenye amekomaa kidogo. Acha tumpigie. Ya, nimeona jina yake hapo WhatsApp anajiita Peace. Acha nimpigie jo, mkuwe makini. Sijui kama mnasikia. Inaingia. Kwa hiyo chukua watu waamini. Chukua Peace, chukua simu. Ama ako kwa choo. Ama unajua ni masaa Sunday, ama ako kanisa. Na call by the way jioni kabisa. Sasa tunaenda saa 12. Hiyo masaa ya kutayarisha watoto je ama ako kwa gari je. Chukua simu. Imekatika. Let's call. Nilikuwa nimechukua namba ya mademu wawili, mwanaume wawili hapa. 45 24 50 46 1 kwa Robin. Huyu tuliongea naye hadi huko WhatsApp. Lakini acha nipige namba yenye ajui. Imeingia tu. Acha msikie. Welcome to Rough Electronics. Jamaa anafanya na electronics. Unafanya electronics, unatoa pesa yako unaenda kuosha. Shika simu. Shika simu. Shika simu. Shika simu baba. Robin, shika simu udhibitishe watu ulioshwa. Shika simu. Msijali asiposhika, hajashika. Tunaendea namba za wengine. Namba ni nyingi. Kwa group yenye iko na contacts zao. Hao watu zao hapo hapo walioshwa jo. Huyu hajaandika jina huyu. Lakini nimechukua tu namba yake. Na watu wachukuangi new number ama wameogopa kuoshwa kabisa, lakini napiga na Safaricom. Hello. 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 Hello, mambo baba.
Eh?
Mambo.
Poa.
Naitwa Nick.
Eh?
Naitwa Nick.
Eh?
Naitwa Nick, naitwa Nick.
Eh?
Sasa pia mimi nilioshwa na ile story ya RXM.
Eh?
Hiyo story ya online business.
Eh?
Pia wewe ulioshwa.
Eh?
Pia wewe nimechukua namba yako huko kwa group.
Oh. Alafu?
Pia wewe ulioshwa.
Eh.
Ai, kaa ngapi? Mi walienda na 22.
Eh. Hadi mimi waliniosha 22 walai.
Ulikuwa umeingia stage 3.
Eh, nilikuwa nimeingia level 3 sasa nafaa ku upgrade niende level 4 na 61 bana.
Wewe ulikuwa umeshakulia kulia?
Nilishakulia kulia.
Ai, kaa ngapi?
Nilisha withdraw 94,000.
94. Eh? 94.
94.
Ah, ulikuwa umesha withdraw 94. Kwa hivyo uli make profit.
Mimi nili make profit.
Ai bana, mimi niliingia hivi hiyo wiki jo nikaoshwa.
Hey, mimi nimekaa kuanzia mwezi wa pili huko.
Ai, kuanzia mwezi wa pili. Ai, lakini jo unajua kwanza kuna ingine inaitwa DDB. Kuna kampuni ingine inaitwa DDB. Nilisikia iliosha watu na wiki moja.
Hujasikia ingine imetokea?
Si wameunda ingine inaitwa Grey. Lakini sasa unajua hizi kampuni haziwezi make loss.
Hello.
Nakwambia, si unajua hizi kampuni haziwezi make loss, pesa zenye walienda nazo ndio nyingi. Unanisikia?
Nakupata.
Sasa unajua hizi kampuni haziwezi make loss. Pesa zenye walienda nazo za watu ndio nyingi.
Kabisa.
Juu unajua wakianza watu wakishakuwa wengi ndio wanaosha sasa, wakishaekelea pesa mzuri.
Bana, unajua walikuwa wanategea, watu walikuwa wameinvest hapo. Ndio walikuwa wanategea, unajua vile watu walikuwa wameinvest ilikuwa ina machua sasa hii mwezi wa 7
Watu walikuwa wameinvest jo.
Na 8 sawa, wakaona hiyo pesa nyingi hawataweza kulipa,
Hawataweza kulipa.
wakaamua waende nayo.
Nakwambia tu, watu wameonyeshwa kivumbi huko. Kuna madam umeona hapo kwa group ya madam mwenye amesema ameoshwa 66. What?
Jamaa bana,
What? So
alafu wanaongea vibaya.
wanaongea vibaya. Wewe unaona ukirudi kwa hizi vitu? Unaona ukirudi kwa hizi vitu? Bado utarudi? Unanisikia?
Hello.
Nakuuliza, bado unaona ukirudi?
Ati bado
Bado unaona ukirudi kwa hizo vitu?
nini hizo?
Hizo vitu za online. Utarudi tena?
Ai, si bana, siwezi.
Ama hiyo ilikuwa bahati yako, unaweza ingia hivi viteremusho.
Ingine naye siwezi sahi.
Wewe ni sawa, hata mimi siwezi. Sasa mi natengeneza videos hapa, nataka ni alert wasema mzee, naitwa Nick Lody.
Hebu tengeneza ufuata hapo group nione.
Sasa nilikuwa na record, sasa nataka nimeka alert wase wasioshwe wengi. So ukipata na hiyo video naitwa Nick Lody YouTube manze, share manze.
Sawa. Viti viti.
Sawa. Sasa mmesikia huyu alijoin na 22,000 but alikuwa ameshakula 94. So ina maana, so hii kitu ilikuwa inawaki hivi. Ukiingia ikianza kama mmeingia watu wachache wataacha wakulie kulie ndio mlete watu wengine, watu wengi. Unaona? Watu wakishakuwa wengi waekele do zao pale zinaenda jo, wanaenda. Juu hizi kampuni unafaa kujua haziwezi make loss. Loss ni kitu haziwezi make, hii unafaa ujue. Lakini kampuni nayo imekaa kaa kutoka mwezi wa pili. 0729 Robin ndio huyo ana call.
Hello.
Hello Robin.
Eh.
Mambo?
Eh, nzuri.
Oh, mimi nimetoka kwa ile group ya RXM.
Eh?
Nimetoka kwa ile group ya WhatsApp ya RXM. Acha nimpigie Robin ana credit. Acha nimpigie. Mwanaume unakosa aje credit Robin? Robin ameoshwa.
Hello, hello.
Hello.
Eh.
Kwani ulioshwa mpaka pesa ya credit ikaisha?
Bwana nilioshwa hata bado sijapata miguu.
Walikuosha ngapi?
Mimi waliniosha 27,500.
27,500.
Eh.
Ukaosha hivyo?
Nikapotea yote.
Ndio ilikuwa first time yako ya kwanza kuingia ama?
Eh, hata nilikuwa sijawahi withdraw.
Ulikuwa hujawahi withdraw?
Withdraw.
Hapana, ndo nilikuwa nimeingia, ndo nilikuwa nimeingiza wiki ya kwanza.
Na walikuwa walikuosha ngapi?
22. Sasa si mimi sikuwekelea hiyo ya nini yenye uliongeza 55, wewe uliongeza 50.
Na ile ya kuactivate, ile ya kuactivate hukuweka.
Sikuweka, mimi nilikuwa nimeshaona hii ni red flag kabisa, pesa zetu zimeenda, siwezi ongeza zingine.
Sasa hata afadhali wewe.
Kwani unajua
Hii 55 ndio inaniuma kabisa, eh?
ni kama nilikufikia late manze. Unajua nili DM wase wengi
Eh.
ya asubuhi wakaniambia wao hawajaekelea bado.
Oh, but sasa ni kama huko mbele mbele kuna watu walifaidika.
So ningekufikia ya asubuhi ayo ungeekelea.
Eh. Ai bwana ni kubaya.
Ni kubaya. So hata mimi na so ya sapa sasa nimetoka kwa bado ya sapa sina, nashindwa end month itafika lini?
Bwana ni kubaya. Sasa kwa wapi? Wewe unakaa wapi?
Utaala.
Utawala. Na unafanya job gani?
Mi manzi, mi nifanya tu job ya content creation.
Oh, inakatakata. County government ama?
Content creation, new shoot.
Oh, content. Oh.
New edit videos. Unanisikia? Robin ako busy. Unasikia venye analia mwanaume? Acha tupigie boss lady hapo. Kuna demame. Ndio huyu ana call.
Na nauliza, kuna ile imewahi kufaidi ama hii ndio ilikuwa ya kwanza?
Mi unajua mi niliingizwa na rafiki yangu na hii ndio ilikuwa ya kwanza. Nini?
Hata mimi niliingizwa na best yangu alikuwa huko Nakuru na akanionyesha mpaka messages ndio alikuwa amefaidika. Jamani, kama alikuwa ameshapata hapo over 500,000.
Kwa hivyo yeye alikuwa ameshakula profit.
Aliingia, anasema aliingia last year ikielekea kuisha. Sasa yeye alikuwa amepatapata kitu, lakini
Oh, hata kuna jamaa mwingine hapa nimeongea naye ameniambia aliingianga mwezi wa pili alikuwa amekula 94,000, aliingianga tu ya 22.
mwezi wa pili
Alikuwa amekula na hadi 94,000.
alikuwa amekula ngapi? Alikuwa amefika 94. Na lakini huyo mtu ache ikae, Mungu atatusaidia tutapona.
Hata yeye ameniambia hivi rudi huko, labda ilikuwa bahati yake. Unajua kuna ingine inaitwa DDB iliyoshwa watu na wiki moja. One week imetengenezwa tu hivi watu wakiingia ikawaosha.
Na kuna niliosha watu na wiki moja.
Na wiki moja.
Bwana kwambia acha tu ikae. Vitu za hapa mimi nikisikia na damu inatoroka.
Sasa nimeona miundo ingine inaitwa Grey.
Tunasikia sasa RXM imebadilika sasa, hii inaitwa Grey.
Wanawaosha wanaenda wanapindua jina tena na ile wanaunda kampuni nyingine tu na platform tu ni hiyo, inakaa tu hiyo. Kwanza hiyo ya Grey inakaa kabisa kama hiyo ya RXM.
Grey ni the same kabisa na RXM, mabadiliko ni kidogo tu, 500 300, lakini the same.
Ma 500 300, lakini kila kitu ni the same.
Bwana msijaribu kuingia hizo vitu, acha tukae tuone.
Bana, hata mimi siwezi advise mtu aingie kwa hizo vitu. Sasa hata best yangu aniongelesha, anafikiria ni kama nitamwambia anirudishie pesa yake, pesa yangu, lakini najua tushaoshwa.
Tutaomoka na njia nyingine.
Tutaomoka na njia nyingine.
Sawa, asante.
Sawa. Kuna mtu niliona amecomment anakasirika akiona nimeoshwa na ninacheka. Jo, utakosaje kucheka bana? Sasa ukilia unaongeza pressure ya answers. Lazima tu ucheke. Sasa nitafanya nini? But nacheka juu huyo aliongezea 5500 manze ndio withdraw pesa ati zimelokiwa. Pesa zimelokiwa unaziona ndio hizi lakini haziwezi toka. Unaambiwa ndio utoe hizo pesa, ongezea do fulani ndio zifanye nini? Ndio zitoke. Acha tupigie demu fulani wa mwisho. Akaongezea 5500 out of 22,000 zikaenda. Acha tupigie demu wa mwisho hapo. Huyo wa kwanza nimeona nimeangalia profile picture yake nikaona ni mtu ako na familia. Mnaosha mpaka wamama wenye wako na familia. Wamama watu laani, hiyo ni kama ako kanisa kwayo hiyo. Acha tupigie huyu, niliona huyu ni dem jo. Ni kadem karembo, kanitangwa boss le.
The number you have dialed is temporarily out of service. Samahani, nambari ya simu uliyopiga haifanyi kazi kwa sasa.
Si namba ndo ameingia nayo WhatsApp. Hii namba ndo ameingia nayo WhatsApp. Nini? 69 15 33 16.
Namba ndo ameingia nayo WhatsApp.
The number you have dialed is temporarily out of service.
Out of service ndo naona kichat nayo WhatsApp, lakini nimeona yeye ni group admin mahali. Maybe pia ni muoshaji. Acha tupigie demu wa kwanza je. Acha tupigie demu wa kwanza tusikie. Shika shika uongee. Sitaki watu waseme tu, tukikosa tutaenda kutafuta namba ya demu mwingine huko.
Hello.
Hello, mambo? Peace.
Poa.
Uko aje?
Mimi niko poa.
Oh, nimetoa namba yako kwa ile group ya RXM. Sasa hata mimi nilioshwa. Wewe walikuosha ngapi?
Yangu ilikuwa 83.
Ati?
83 nilikuwa nimeingia level 3, level 4 the same week.
The same week yenye walioshana.
Oh, level 3 niliingia last week, ah? Lakini sasa sikutoa sababu walikuwa wamesema hiyo siku ni holiday.
Ni holiday.
Alafu level 4 niliingia this week.
Sasa ngoja kidogo. Sasa level 3 ulilipia hiyo 22,000. Alafu sasa ukaamua kuingia tena level 4.
Ati niomoke mapema mapema.
Level 4 ulilipa do ngapi?
61.
61,000. Yote ina total 83.
83.
83,000. So alienda na 83,000 yako.
Manze.
Ah, we. Na mimi walienda na 22 bana, hapa naomba ya nyanya, wewe si unapiga nduru.
Moto ndio inaisha kwa tumbo. Sasa sikuwa na breathe.
Ati?
Nasema saizi ndio nina at least na regain. Sasa sikuwa naona kaa niko hii dunia. But sasa
We, nani ndo alikuingiza?
ni a friend, lakini yeye amekuwa huko since January.
Oh, kwa hivyo ameingiza profit.
Okay, yeye alishaingiza. In fact na alikuwa ameingia level 3 na 22, yeye alikuwa ameanpaka ile kitu. Sasa nikaona hii kitu ni ya ukweli.
Ni
Sasa mimi unajua nilikuwa nimecalculate, unaona ningetoa this week na next week ningekuwa nime
Ungekuwa umerudisha profit. Unanisikia?
Huh?
Ungetoa this week na next week profit yako ingerudi.
Eh.
Oh, sasa hata mimi niliingizwa na best yangu. Mimi nilikuwa nimeshakataa kabisa, lakini akafika to a point akaniambia atanitolea half of the money, nitoe half. After nimetoa withdraw nitamrudishia. Sasa hapo ndio nilifanya niamini.
Kitu ilikuwa ni sababu unaona mimi wako aliniambia January, mimi nikakataa kabisa. So venye nimefika from 22 ameana around 88,000. Sasa nikasema hata kama wana collapse hizi collapse this month. So unaona that time nilikuwa na pesa na nilikuwa nazo kwa simu. Nikasema sijui ni shetani, sijui ni nini, the wiki yenye nimeweka yote kazi
Ndio inaenda.
inaenda hivyo.
No, unaona ukirudi tena kwa hizo biz, juu unaona wamefungua kampuni zingine.
Kabisa kabisa, in fact ndio maana naongea initoke, ndio maana hata nimeamua kupost tu nione kabisa initoke, niongee hiyo kitu initoke, mambo tena ya pesa yenye sifanyia kazi wasipotee.
Wache mambo ya kuomoka na shortcut, wache ikae.
Wacha ikae. Hakukuwa nimepiga mahesabu after one month nitakuwa nimefikisha around karibu pesa kadhaa wewe.
Niliona mtu mwingine alikuwa amesema alikuwa ameanza kuulizia bei ya magari showroom.
Hiyo kwanza ya 22 unajua sasa nilifungua 61 nilifungua na hiyo ya 22 nilitumia link. Do you know nilipewa nini bonus ya nini 42,000, hiyo ya draw ikanipatia 15 50, ilikuwa 15 ama ni ngapi? So kwa hiyo account nilikuwa na 100 plus.
Hata mimi nilipewa 15 hiyo ya kuspin. Sasa unajua hadi bro yangu alikuwa amesema hiyo wiki ya kwanza alikuwa amesema ataingia ndio aniboost. Ukiingiza mtu kuna doli kunaekewa. Alikuwa amesema ataingia ndio aniboost. Thanks to God alishikana hakuingia. Tungeosha si wote hapa. Tungekuwa tunalia.
Mi hata ingekuwa ni 22 ningekuwa afadhali. Wewe 83 na hii mambo hii maisha hii na hiyo pesa unajua ilikuwa ya kazi ingine.
No ulibaki na kitu.
Hakuna, in fact saizi hata na operate na madeni.
Sasa una operate na madeni. Wa?
Like life is a mystery.
Sasa mimi naitwa Nick Lody.
Umeona link zangu za YouTube hapo. Sasa nimeamua nifanyie kitu juu nilireport kwa DCI.
Ah,
DCI waichukulii serious, unaona?
ah.
Sasa nikaa vile venye unajua wanashindianga kusema kwa lot of scams, kwa lot of scam. Unanisikia?
Lakini sasa unajua sababu ni kitu ya online sasa watatrack na.
Sasa nimeamua acha niunde hizi videos nizipost huko YouTube manzi, watu waone na mshare manzi, ndio watu wajue watu wanaoshwa, kuoshwa.
Sasa unajua ikicollapse imeenda, hata kesi zikienda koti ni pesa zingine watu watatumia kwenda kwa haya nini, na hiyo kitu itaisha sababu ya
Ni pesa tu zingine. Sisi wote tungekuwa tunajuana, tungeungana tuchukue lawyer, lakini unaona hiyo ni kazi nyingine ngumu kutafutana si wote.
kwa sababu namba one hatuko sehemu moja, namba two lawyers ni pesa, namba three hao wengine pia hao watahire lawyers na labda hao wanajuana huko juu, ikuwe ni pesa ingine itapotelea tu.
Labda sasa acha tuachie Mungu na ukiona links zangu huko za YouTube ushare watu wengi jo wasioshwe.
Sawa.
Sawa.
Poa, sawa.
Haya. 83,000 83,000 imeenda hivyo. Juu hii online business scam, hakuna pesa ya shortcut, work hard. Hakuna kuomoka rahisi, work hard. So manzi, share hizi video, make sure umesubscribe manzi, watu wasiendelee kuoshwa hapa. Usisikia ati kitu ilikuwa legit nini. Nimekwambia kuna DDB iliosha watu na wiki moja. So wewe ujue tu ukiingia tu hivi kwa hizi ma online business na watu wengi tu waingie tu the same. Pesa yenu imeenda. So kitu yenye unafaa kujua kukaa ukijua hizi business online haziwezi make loss, lazima zi make profit jo. Kuna jamaa hapa niliona amesema 1.3M ilienda. Ni venye alika amekata nikimpigia simu tulikuwa tumeshaongea WhatsApp. Yeah, si kwa hali mbaya jo, kwa hali mbaya jo, hata na plan kwenda kumwangalia na tumatunda jo. Juu sasa 1.3 yake ilienda. Ah, sorry 1.2 yake ilienda jo. Unasikia kuna jamaa mwingine ameekelea 22,000 yake hapo, ashaanza kuulizia bei ya magari showroom. Ai bana, work hard, work hard, work hard. Hakuna pesa ya shortcut, utaumia.